Kina Fernandes nini Aziz Ki. Alafu sasa penalti za tunaona zilikuwa mbili. Sasa haya kwa mfano tungeshinda mbili. Wewe unafikiri ingekuja takwimu gani kwa watoto wa Modi? Ndio wangesema Yanga yashinda goli 5 penalti 2. Kwa hiyo ndio maana ile penalti ya kwanza tukaona kwa wao kwa sababu nani Kagera Sukari yake wanakurungu wanapiga papatu watakuja kumkwangua mwingine. Na kweli unaona umemkwangua, tumepata penalti ya pili. Haya tungepata na ile. Kwa hiyo sisi penalti kwanza waga tuhesabu. Penalti za watoto wa Mudi wakishapelekewa moto wale ndio utakuta penalti. Wewe katika mechi 15 wana penalti 13, yani magoli penalti 13 mechi za kawaida walizoshinda kwa kawaida mechi 10 na nani mechi mbili tu. Kwa hiyo mimi kwenye hadhi ya penalti mimi simo, na ndio maana hata wachezaji wanapofuliwa waga nafuliwa kwamba tunakwenda kupiga pila winome, kwamba magoli yote ni blockbuster one misery. Magoli ya penalti wachana watoto wa Mudi, ndugu zangu.
Shetani. Swali lingine pia.
Eti shetani.
Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki ni wachezaji ambao pia wanahusishwa kuuzwa mwisho wa msimu huu.
Nani huyo?
Mali ya serikali inauzwa. Ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa? Mimi najua wanaozagaza haya maneno haya ni watoto wa Modi. Tuambie ligi kuu Tanzania pale imesharudi leo tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa nataka tutoe kwenye reli kwanza. Waambieni bi mali ya serikali haiuzwi. Tunamaliza msimu huko sasa kuelekea msimu ujao 2025 26 ndio tutaanza kujadili nani aende nani abaki. Nikwambie kitu, wanaozagaza maneno haya ni watoto wa Modi. Watoto wa Modi wanataka wachezaji wa Yanga lakini wanashindwa. Kwa mfano msimu huu ligi kuu Tanzania bara kwenda kwanza, walimbandika mpaka na nani na jezi nani Aziz Ki. Aziz Ki si yule pale bado tuko naye na mnatamba naye. Dirisha dogo hili hapa walimbandika jezi Pacome, yule pale tunatamba naye. Mzize walikuwa wanamtaka yule pale tunatamba naye. Kwa ogopa matapeli, mali ya serikali yauzwe. Sasa tuambie watoto wa Modi, wao hazi yao kuchukua kina Debora, hazi yao ni kuchukua kina Mpanzu dakika 60 ulimi ndala yule ana 10 yule. Kwa hiyo kwenye hazi ya kina Aziz Ki, unajua nikwambie kitu, yaani watoto wa Mudi ili wamtake mchezaji wetu. Yaani watoto wa Mudi wale wao wanyoe. Sasa wanamjua Aziz Ki alimnyoaga yule Manula mpaka leo mbavu zilienda upande mpaka leo. Ile block basi one misery mpaka leo Manula kilalaga anabaki anaweweseka anaota. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mali ya serikali iuzwe. Tupo nao na tunatamba nao. Mechi ikishaga unaonaga mashabiki wa Yanga wanapowapa hela wachezaji hapa. Na hizo tulishuhudia kwenye mechi ya Dube. Tuliondoka na mpira hapa. Dube aliondoka na begi zima mpaka akaita punda akabeba hela ile. Hela ilivyokuwa nyingi. Anakuja Pacome juzi juzi mechi ya Fountain Gate. Aliondoka naambia mpaka akaitanua gari kaja kubeba hela. Sasa aondoke aende wapi? Kibwana kaka. Kwanza mwambia mpaka sasa hivi nani we kocha wetu Ramovic. Mmewambia kwamba amepata tuzo ya kocha bora mwezi Desemba. Mmewambia kwanza. Alafu mmewambia kwamba mchezaji bora wa mwezi Desemba mmewambia kwamba ni Mzize au hamjamwambia? Ile ndio striker la kimataifa kutoka Iringa. Si wa hetu tuambia tuna ubora, tuna ubora kweli kweli. Haya kwao kuna nani kule? Hatuchezi sisi na hatuchezi na watoto. Mtoto yake ni nepi. Hawezi kucheza na sisi. Mtoto wa Mudi ni mtoto sana. Ukitaka kuamini ni mtoto sana, subiri mwezi wa 3 tarehe 8 nitambonda na kwenda kusambaratisha benchi zima la watoto wa Mudi lile. Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Ndio maana leo tumekutana kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square hapa. Ila leo tumeshindwa kutimiza, lakini tumewapa kitu cha 4G, tumepanda kule juu. Yaani mpaka sasa hivi mimi baridi inanipiga huku juu ile mikono.
Nyie kesho mkiamka pale juu ampo MZEE wa UTOPOLO.
Unasema?
Mmetamba kwa masaa 12 tu.
Sasa ukisema masaa 12 toto la Mudi wewe kwa papatu papatu zile una imani kweli nakwenda kushinda kesho? Nimekwambia na wasiwasi kesho. Wale Tabora wanakwenda kusambaratisha benchi la ufundi la watoto wa Mudi. Maana kihama anachokwenda kukutana nacho mtoto wa Mudi kesho, atapigiwa pira winome pira uyangasule kule. Benchi zima wanakwenda kulisambaratisha. Katika watu ambao hawana utulivu, hawana watoto wa Mudi. Eh bwana, si tupo hapa. Jumatano tutakutana hapa hapa. Vichwa vya habari, waandishi habari mtasema wenyewe kwamba wale Tabora wasambaratisha benchi la ufundi. Kesho mkuu wa mkoa wa Tabora yupo uwanjani akiwa, maana mpaka sasa hivi yule mkuu wa mkoa kawaidi milioni 500 na kashawapa advance milioni 250, bado 250. Hiyo nyingine na wakendo anakwenda kuagea kesho, na yeye anasema yupo kama Mama Samia Suluhu. Mpira ukiisha tu pesa hapo hapo uwanjani. Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi kwa papatu papatu zile kaka? Mimi kwanza nachoshukuru mpaka sasa hivi nacheka ha ha ha. Kupigwa na baridi huko, baridi kali sana.
Mario.
Nifunikeni nashuka jamani, baridi kali sana. Nifunikeni jamani, baridi kali. Maana alafu huku naendelea kula mua. Bwana naendelea kula mua namna hiyo.
Utopolo. Ushindi leo umeenjoy.
Yaani sio ushindi tu. Yaani leo nimeshukuru nimepata ushindi.
Pamoja na kuwakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Haiwezekani ligi kuu Tanzania bara iwe ina ubora, tunakamata nafasi ya 4 kwa ubora. Alafu kienda kuangalia msimamo wa ligi Tanzania bara linaongozwa na wahuni.
Unamuona huyo anapita, umuite kidogo huyo. Eh bwana njoo.
Unaona wale? Linaongozwa na wahuni.
Mwambie hapo kwamba
Why? Sisi kama Yanga mabingwa wa nchi
Unamwambiaje?
hawa wahuni walikuwa wanaongoza ligi kuu Tanzania bara kwenye msimamo wa ligi, nishakurupusha tayari. Ligi yetu Tanzania bara ina ubora wake mpaka sasa hivi kwa nafasi ya 4 kwa ubora. Sasa haiwezekani ukija kwenye msimamo wa ligi waongoze wahuni hawa, haiwezekani. Na ndio maana nilikuwa nalia kila siku, ila nashukuru leo nishakurupusha kwa msimamo wa ligi, watausikia. Sasa uzuri tunapiga masefila mpaka kutangaza kombe la Golden. Unajua kupiga selfie bila kuwa na kombe huo sasa na uchawa. Sasa mmetangulia stendi nauli ninazo mimi kidume. Sasa hivi unaona baridi inaonipiga huku juu mimi, ndio maana mlikuwa mnabweka sana baridi baridi.
bwana shabiki wa mnyama umeasikia hayo, umetangulia stendi, nauli wanayo wao.
Sasa hawa bwana tushawazoea mdomo mdomo bwana. Sisi tushawazoea ni mdomo mdomo bwana. Hii shughuli yenu leo, yani nyinyi kama status tu yani. Leo kesho tunarudia wenyewe juu. Umeelewa?
Kwamba MZEE wa UTOPOLO una kamdomo kumbe.
Hawa kamdomo tunawazoea kamdomo siku zote ndo wanavyoongea hivi. Ndio maana amewashinda hata klabu bingwa huko. Mdomo hautakiwi kwenye football bwana.
Mbona unapaliwa
Cheza.
Hey,
utopolo?
Unapaliwa nini?
mua bwana mtamu bwana.
Mua vipi bwana? Hii ndo level yao, umesikia? Yanga level zao ndo hizi.
Mua mtamu.
Ah, kumbe hizi ndo level zao.
Kagera hizi ndo level zao. Kagera wale gapo kwenye kombe la CRDB Federation ndo level zao. Sio kule.
Ila kwingine
Kwa wanaume hawana huko kwa wanaume hawa hawawezi, simenielewa? Kwa sababu hii ni veterani. Simenielewa? Tumekuja kwa mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu hapa, simenielewa?
nani mchezaji wako?
Mchezaji wangu mjua anavaa namba 7 mgongoni.
Maxi.
Ndio mchezaji wako?
Sisi kaja kwa mkopo. Yuko kwa mkopo hapa. Sisi tunamalizana na wenyewe kwa hiyo. Simenielewa? Sisi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu, sijaja kuangalia kitu kingine.
Kumbe mnamtaka hivyo kiasi hicho.
Yuko kwa mkopo. Kwani wenyewe hawajui kama yuko kwa mkopo pale? Sisi tumekuja kuangalia.
MZEE wa UTOPOLO Max yupo kwa mkopo hapo.
Max, ndugu zanguni, mimi ni
Hawajui kwani kama yuko kwa mkopo.
Kumbe mnatuficha.
shabiki sio, ngoja ngoja ngoja. Mimi ni sio shabiki mpiga kelele, ni mwanachama. Kila kinachotokea Jangwani mimi nakijua. Unajua unaposema Max Nzengeli unamtaka, labda huyu hajafuata desturi za Yanga na masharti yake. Na mimi sijawahi kuona mali ya serikali ikauzwa. Eh bwana, Max Nzengeli wamchukue hawa viumbe ambao hawana pesa na tajiri cha kubanga cha kubanga. Anasema kwamba aliwekaga milioni 200 mpaka leo ameshindwa kulipa madeni ya CAF. Hivi Max Nzengeli unajua anauzwa shilingi ngapi? Mali ya serikali. Nimemwambia ndugu waandishi wa habari, kila siku nyie tunaonana. Max Nzengeli akienda kwa hawa viumbe, siku hiyo tukikutana uwanja wowote, Max namuona anacheza kwa hawa viumbe. Nimekwambia hivi, kila toto utakaokuwepo pale Ngalobongo nyekundu, kila toto naligia 20,000 20. Max Nzengeli tupo naye na tunatamba naye. Bwana walianza na nani? Walianza na Aziz Ki, wamemchemka. Wakaanza kwa Pacome, wamemchemka. Walikuja kwa Feitoto, wamechemka Mendazam. Wamekuja sijui kwa nani yule mtoto kutoka Iringa, yule mdogo wangu Mzize, wamechemka. Sasa washahamia kwa Max Nzengeli. Alafu sasa wasichokijua Yanga ilivyo kwamba mchezaji